Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu sallallahu alayhi wa sallam balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا صلى الله عليه وسلم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. أيها الأحبة، ndugu zangu wapenzi, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukutana tena katika zetu za mirathi, darsa ya mwisho wa mwezi, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe kuendelea na darsa zetu. Na kama kawaida ni kwamba nitafanya mukhtasari wa yaliyopita tujaliwa hai na uzima, na matarajio ni kwamba baada ya hapo tutaendelea ile kawaida yetu. Darsa iliyopita, kabla ya kutoa mukhtasari, ni kwamba kuna tangazo hili, tunataka watu wajisikie raha kwa hisani yako. Kila mmoja wetu tuma maelezo, mapendekezo, ushauri, malalamiko yako na mengineyo kwenye namba hii ambayo ni WhatsApp. Tunataka watu lengo la kuboresha. Kwa hivyo mtu ajisikie yuko na raha na huru kutuma mapendekezo kwa sababu ya kuboresha darsa yetu na mihadhara yetu, hasa ikawa kheri ndani yake. Na hii mambo haya ni moja katika mambo ambayo ni ya dini yetu, mambo ya dini yetu. Pane malalamiko unapeleka malalamiko, maelekezo, mapendekezo, ushauri unapeleka mbele, hasa ikawa kheri na yatashughulikiwa vile tutakavyojaliwa kushughulikiwa biidhnillahi taala. Darsa iliyopita ustadhi tulikuwa na alwarithuna min arrijal, wanaume wenye kustahiki kurithi kulingana na makubaliano, kulingana na Qur'an na Sunna na makubaliano ya wanazuoni. Wanaume wenye kurithi katika darsa iliyopita tulisema jumla ya wanaume wote kwenye kurithi kwa ikhtisari, kwa mukhtasari, kwa ufupi, wanaume wenye kurithi ni 10 ambao wanaanza na ibn, yani ibn. Tunatumia nini istilahati hizi ziwe nyepesi. Ibn maana yake mtoto wa kiume, lakini tunataka hiyo ibni mtu rahisi kujua ni maana yake anakusudiwa nini ibni. Wa pili ni mjukuu, au saa nyingine inaitwa kwa jina ibni ibni, yani mjukuu. Na wanaoshuka chini vitukuu, vilembwe na kusudiwa katika wapo katika grupu hii ya pili. Watatu katika wanaume baba. Watatu katika wanaume baba, yani hawa wote nakusudiwa warithi wa kiume ambao wanamrithi aliyekufa, yani huyu baba, baba wa aliyekufa, mtoto, mtoto aliyekufa, babu wa kwa baba, huyu ni wa mrithi wanne, babu wa kwa baba. Alafu mrithi wa tano ni akhi. Tunatumia neno akhi kuweka ile wepesi, akhi. Alafu wa mrithi wa sita ambaye vile vile ni ibni wa akhi kwa baba, ibni akhi kwa baba. Wa saba ami, yani hii ni kwa mukhtasar. Wa nane ni ibni wa ami, ibni wa ami huyu wa nane. Wa tisa ni mume, na wa kumi almutiq, ambaye huyu amemwacha huru aliyekuwa mtu mtumwa kama hiyo. Ni kwa ufupi, kwa mukhtasar. Na kwa idhahi zaidi, manake kwa ufafanuzi, yani warithi kwa ufafanuzi wa kiume ni 15. Hawa ndio wanastahili kurithi, warithi wa kiume kwa ufafanuzi 15, yani kwa uchambuzi, ambao ni kama hawa wanaokuja: ibni, alafu mjukuu, baba, babu wa kwa baba, akhi halisa, akhi wa kwa baba mmoja, akhi wa kwa mama mmoja. Wanane anaingia vile vile ibni wa akhi khalisa, ibni wa akhi wa kwa baba mmoja. Wa kumi anaingia kwamba ami khalisa. Wa 11 ami wa kwa baba mmoja. Wa 12 sasa tunashuka kwa mtoto, ibni ami khalisa.
Alafu ibni ami wako baba mmoja wa 13, wa 14 mume, na wa 15 wa mwisho ni mu'tiq, ambaye huyu ameachia huru mtumwa. Hawa ndio warithi kwa ufupi wa kiume. Na kwa hivyo tunamwachia ustazi, maiki ni yako ustadhi wewe, tafadhal faliyatafadhal mashkura. Leo darsa yetu warithi warithatu minan nisa, wanawake wenye kustahiki kurithi.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Pole habari.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mimi hapa binti anifundisha sasa, uko sauti.
Tunatoa shukurani kwa watazamaji na vile vile wale ambao wamehusika katika kuandaa durusu hizi, na tukiwa tuko katika durusi ambazo zinahusiana na tarika au waratha, mirath, na kama alivyoelezea Sheikh, tumezungumza tangu hizi darasa zilipoanza, naona tukiwa na uzito mwingi kwa sababu tulipozungumzia katika yani babu mawani almirath, babu alwarithuna min arrijal, yani tukianza yani asbabu almirath, kisha alafu babu mawani almirath, kisha tukaingia babu alwarithuna min arrijal, yani mlango wa kwanza ambao tuliosoma katika swala huu au kuelezea ile matno ya Rahbia. Tukaanza na babu asbabi almirath, mlango ambao unazungumzia sababu za mirath. Kisha tukaenda mlango wa pili, huo ukiwa ni mlango wa kwanza, yani ukiwa ni bab asbab almirath, asbab almirath. Na mlango wa pili ambao tumeuzungumzia ukawa ni mlango unaohusiana na babu mawani almirath, ni mlango ambao unazungumzia yani zile sababu ambazo zinamfanya au zinafanya mirathi kuzuilika. Na kisha tukaingia mlango wa tatu tukazungumzia babu alwarithuna min arrijal. Leo tuko katika mlango wa nne ambao unazungumzia babu alwarithatu minan nisa, mlango ambao unazungumza wale wenye kurithi katika wanawake. Kulingana na mafundisho ambayo mafundisho yale yamo katika matno arrahbia, na matni hii inazungumzia haya masuala mazima ya mirathi na alwarithat minan nisa, kama ilivyozungumziwa katika yani matni hii, anasema alwarithatu minan nisai sab'u lam yu'ti untha ghayrahunna ash-shar'u, kisha bintun wa bintu ibnin wa ummun mushfiqa wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa wal ukhtu min ayyi aljihati kanat fahadhihi iddatuhunna banat, kama tunavyoiona hapo. Kwa hivyo alwarithatu minan nisa, na wenye kustahiki kurithi katika wanawake kwa mukhtasar ni saba, kama tulivyozungumziwa na Sheikh, kama tulivyozungumziwa katika kitabu. Kisha akasema lam yu'ti untha ghairahunna ash-shar', sheria haikumpa mwanamke mwingine yoyote yule baada ya zile ambazo tutakayoyataja asiyekuwa hawa. Na hiyo ndio ijma' al-ulama, na wanazuoni wote wakubaliana, lam yu'ti untha ghairahunna ya ash-shar', yani sheria haijampa mwanamke yoyote kiwango au kumpa sehemu yoyote ya kurithi isipokuwa hizi ambazo tutazitaja. Wakasema bintun, tukaanza kwanza wale ambao tumewataja, tutaona kwamba kuna al-ibnu ndio wa kwanza. Kwa hivyo yule mtu ambaye aliondoka katika ulimwengu, awe ni mama au ni baba au mtu ambaye huhusika na ile familia, akiondoka, mtu wa kwanza wa karibu zaidi huwa ni mtoto, ndio mwenye kurithi, mtu wa kwanza. Sasa katika mtoto wote ndio akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yusikum fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhusia, yutoa usia fi auladikum. Ndio wale wanazuoni wasema kwamba ikizungumzwa al-auladi fil mirath yashtamilu adh-dhakar wal-untha. Pindi inapozungumzwa al-aulad ukiipata katika masala ya mirath, kwa hivyo yashmil adh-dhakar wal-untha, na ndio tutapata kwamba pale katika alwarithuna min ar-rijal walipoelezewa kwamba ni ashara, lakini tukaona mtu wa kwanza ambaye yuongoza katika wale al-ibnu ni ibni. Sasa huku alwarithatu tupata mtu wa kwanza anayeongoza pale ni bintun, ambao ni binti au mtoto wa yule aliondoka au yule ambaye ameondoka katika ulimwengu. Kwa hivyo tupata kwamba mtu wa kwanza, yani lam yu'ti untha ghairahunna, akianza wa kwanza ni bintun, na wa pili anaitwa bintu ibnin, ambaye atakuwa ni mtoto wa, yani ni binti wa mtoto, yani kama yani inavyokuja katika masuala kama hayo. Kwa hivyo tupata ya kwanza bint, yani bintun wa bint al-ibn. Na hakuna mirathi katika ijma isipokuwa ni yanayozungumzia masuala haya, isipokuwa na hapa akielezea katika sharha ni kwamba kwa kuwa jamaa wamrithiwa ambao warithi wa viwango vilivyoainishwa au ambao vimetajwa ni katika yani asaba, na asaba mara nyingi yani ni wale ambao kuna viwango ambavyo vimetajwa katika sheria, ikitaja alhiqul faraidha bi ahliha, ile fardhi inatakana ipelekwe kwa wale wahusika, ndio wale ambao wataja katika wanaume na wao tunawataja katika wanawake. Fama baqiya, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama baqiya faliaula rajulin dhakari, na ndio itakuwa ni bora yule yani mtu mume ndio yenye kuchukua kile kiwango wa baada ya kuganyizwa viwango kama vile, ndio ile inaitwa asaba kama ilivyoelezewa. Mirathi yao kuna yani tofauti ya kukubaliana, na vile vile kuna makubaliano katika yani namna yani kuna wengine wanakubaliana na kuna wengine hawakubaliani, lakini almuhimu tumepata ya kwamba albint ndio anachukua nafasi hiyo, kisha alafu bintu ibni, na vile vile yani binti wa mtoto wa ummun mushfiqa, na mama mwenye huruma. Yani hii ni kutaja yani kwamba mama mwenye huruma, kwa sababu mama ndiyo mlezi, mama ndiye msimamizi wa nyumba. Yani al-ummu madrasatun, mama ni madrasa. In a'adadtaha, ikiwa tutamjenga yule mama, basi yani adatta yani sha'ban tayyiban, tutajenga yani kizazi na tutajenga watu ambao wana umuhimu katika familia. Kwa hivyo ndio Rahbia hapa akasema baada ya bint na bintu al-ibni akataja wa ummun mushfiqa, mama ambaye ana huruma, kwa sababu mama ni mlezi na mama ndiyo mwenye kusimamia nyumba. Kwa hivyo katika hali ya kuwa yule mtoto yani atakape yusikumullahu fi auladikum lidhakari hadhi al-unthayaini, ndio utapata kwamba unthayaini imetajwa pale, ambayo unthayain mtoto akipata moja, mwanamke mtoto akipata moja, mwanamke anapata mbili katika yani anapata mara, yani anapata mbili, yani zile mbili za mwanamke ni moja ya mwanamume. Kwa hivyo yusikumullahu fi auladikum, al-aulad yani yashmilu aldhakar wal-untha. Kwa hivyo katika dhukur al-ibni yakun hunaka fi alwarithatu au alwarithuna min arrijal Lakini binti anakuwa katika alwarithatu mina an-nisa. Kwa hivyo tutampata bintun wa bintu ibni, kisha alafu wa ummu mushfiqa, mama yani ambaye atakuwa ni mama mwenye huruma. Kisha akasema tena wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqatun wa mu'tiqa, yani na mke mmoja au zaidi ya mmoja, kwa sababu akitajwa mwanamke hapa vile vile kuna ishmali ya kwamba kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafungulia wakawa na wanawake wawili, wanawake watatu, mpaka wanawake wanne. Kwa hivyo wao wana sehemu yao wale wanawake ambao au ni wake wa yule marehemu, na ndio maana ikatajwa zaujatu. Kwa hivyo itakuwa ni mke, sijakaona kwamba imetajwa zauja iwe ni yule mke wa kwanza. Kuna wengine wako na wake zaidi ya mmoja, kwa hivyo wote waingie katika itar ya zaujatun. Kwa hivyo ikiwa ni mmoja ni zauja, wakiwa wengi wanakuwa zaujatun, wanakuwa ni wanawake ambao ni wake ambao ni wengi. Kwa hivyo mmoja au zaidi ya mmoja. Na vile vile wajaddatun, na bibi ambaye sisi tunamuita nyanya, wa mu'tiqa, na mu'tiqa ni mwanamke ambaye mwenye kumwacha mtumwa huru. Kule tumeona imetajwa katika wanaume alwarithuna min arrijal, tuona imetajwa iko pale na imetaja wal mu'tiq, yani ambaye ni mume ambaye amemwacha, yani ambaye mwenye kumwacha huru mtumwa. Kwa hivyo tupata ya kwamba kule almu'tiq yuko, na vile vile katika hivi ni vitu vilitumika zamani wakati ule, yani fajr alislam, ya kwamba wapatikana watu ambao wana yani acha watoto au wanaacha, wanaweza kuwa wanawatumwa na kuwaacha huru. Kwa hivyo wao wanao uwezo huo, wanaingia katika fungu kama ile. Kwa tumeona kwamba walmu'tiq ni miongoni yani ambayo imezungumzwa katika Dhulwala, na hii imetajwa wa ummu mushfiqa wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa, ambaye ameingia katika fungu kama hilo. Kwa hivyo wal ukhtu min ayi aljihati kanat, na ukhti, al ukhti ambao ni ndugu wa kike wa yule marehemu au ndugu wa kike wamrithiwa kutokamana au kutokana na upande wowote ule. Kwa hivyo tunaona hiyo yazungumza al-ukht, yani na haya ni mambo ambayo muhimu tuyafahamu, kwa sababu kuna watu wengine wanadhani ya kwamba wanawake hawarithi. Ndio maana yani katika hii matn rahbia na katika yale mafundisho ya urathi imetajwa hawa ni katika wale wenye kurithi katika wanawake. Na subhanallah, yani matajo au hawa waliotajwa, kuna wengine yani katika familia au katika hizi jamii za Kiislamu wanakoseshwa wengi ya watoto wa kike na wale wanawake wanakoseshwa katika urathi wao. Tuna makesi mengi, na hata yani jana niliitwa katika sehemu kuweza kutatua kesi ambayo inahusiana na masuala ya urathi. Yani kijana amefariki, ameacha watoto na ameacha mke na akawacha vile vile mama mzazi. Kwa hivyo kuna utata ya kwamba yule mke yuwasema kwamba au yuwatoa sum'a ya kwamba urathi wote yuwataka uchukue yeye. Kwa hivyo lazima itambulikane kuwa wazi ya kwamba bintu yuwarithi wa bintu ibni yuwarithi, kisha alafu na ummu mushfiqa, aulad yashmil. Ikiwa kuna watoto wa kiume peke yake warithi, ikiwa kuna watoto wa kike warithi, ikiwa kuna wanaume na wa kike wanarithi lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Kwa hivyo wal ukhtu min ayi aljihati kanat, na ukhti ambaye ni ndugu wa kike, ndugu wa kike wa yule mrithiwa kutokana na upande wowote ule. Tutaelezea bitafsili wakati mwingine. Fahadhihi iddatuhunna banat, basi hii ndiyo idadi yao ya wale wanawake au walwarithatu minan nisa, wenye kustahiki kurithi, imedhihiri, iko wazi na vile vile imewadhihika. Yani kwamba hii banat ni kwamba masuala haya ambayo yanazungumzwa yamekuwa wazi kwamba hawa ndio katika wastahiki wa kurithi wa wanawake. Kwa hivyo tunakuja katika kitu ambacho kinaitwa ijmalan wa tafsilan, yani adaduhunna ijmalan wa tafsilan. Alwarithatu minan nisa fahunna sab'u, kama ilivyoelezewa ala sabili al-ikhtisar, katika njia ya mukhtasar au njia ya ufupi.
Katika hali kama hii, njia ya ufupi inaelezeka na vile vile inafahamika kwa ufupi zaidi. Kwa hivyo kama ilivyoelezewa kwamba bintu wa bintu ibni wa ummu mushfiqa wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tika wal ukhtu min ayi aljihati kanat, kama ilivyoelezewa, fahadhihi iddatuhunna banat. Kwa hivyo tutapata kwamba alwarithatu minan nisaa fahunna SABA ala sabili al-ikhtisar, yani katika njia ya ufupi. Ya kwanza ikianza kwamba bint alwarithatu minan nisaa, yani warithi wa katika wanawake au warithi wanawake, anaanza ni binti, na binti yule ni katika watoto wa kike wa marehemu. Kisha binti ibni, kama tulivyoelezea, bint al-ibni ni binti wa mtoto. Kisha al-ummu al-mushfiqa ambao ni mama. Kisha alafu vile vile ikaja zaujatun ambao ni mke. Na ndio maana kwa mfano mfupi ambao yani tangu jana ni katika masuala ambayo nimeitwa kutatua katika nyumba ambayo ina mke na ina mama, ina watoto wa kiume, na yani mume alifariki ameacha hao. Kwa hivyo yule binti, yule mama au yule mke yuarithi yeye, lakini hawezi, haifai achukue kila kitu, aseme kila kitu cha mhusu yeye. Kwa hiyo haya ni matatizo mengi yaliyopo katika jamii. Wengine mfano hutokea yani yule akafa mama au akafa mke. Akifa mke yule bwana yuarithi. Ndio tutapata kwamba katika wanaume vile vile tuna azauj, kama yani kwa sababu azauj tukiangalia namba 9 katika alwarithuna min arrijal tutapata kwamba huwa madha, huwa azauj, mume. Kwa hivyo kuna kesi ambazo zatokea ya kwamba yule mume anaondokewa na mke wake kipenzi. Sasa wanatoka ndugu wa kike, wanavamia nyumba, wanachukua kila kitu kilichoko ndani ya nyumba. Wanachukua, wanapeleka lori, gari, wanachukua kila kitu. Wanasahau ya kwamba yule bwana yuwahusika na ana urathi, na wanasahau kwamba yule bwana ana mtoto. Katika wale watoto, ima mtoto yule awe ni katika warithuna min arrijal au nisa. Akiwa katika rijal atakuwa ni ibnu, akiwa katika an-nisa anakuwa ni albint, kisha vile vile yani bintu al-ibni kama ilivyoelezewa katika swali. Kwa hivyo kuna uwazi katika wale wanawake na wale ambao wana kasumba maorientalist, wale ambao wanaitwa almustashriqun, wanaleta kasumba kwamba Waislamu wanadhulumu watoto wao haswa wa kike. Lakini sasa mashallah hapa tumepata ya kwamba wale ambao wastahiki kurithi au warithi wa kike, akianza na binti na mtoto wa binti, yani bintu al-ibni, mtoto wa kike wa mtoto. Kisha vile vile akaingia mama, mama na fungu lake. Ikiwa mama yule ameondokewa, yani ana watoto, basi ana fungu lake. Ikiwa hana watoto ana fungu lake, na ikiwa anaondokewa na mtoto wake ana fungu lake. Subhanallah, yeye anapata faida katika kila sehemu. Mfano, mama amezaa watoto 6 ama 7, watoto wa kiume wengine wa kike. Utapata ya kwamba subhanallah, katika ule uwezo na faida mama anayoipata, akiondokewa na mumewe anapata urathi, akiondokewa na mwanawe wa kiume ana urathi, na akiondokewa na mwanawe wa kike urathi upo. Sasa tuangalie yule mtoto, yule mama akiwa na msururu au ana watoto 5, 6 mpaka 7, mashallah, anatajirika na anapata nafasi ya kumfariji na vile vile kusimamia familia na kujisimamia mwenyewe. Hiyo ni katika kheri kubwa ambazo zapatikana katika urathi kama huo. Kwa hivyo hivi ni vitu inatakikana tuhimizane, na ole wao ambao wanafanya vurugu. Mfano, mtoto wa kike anapoondoka katika ulimwengu, yule familia yatakikana wawe na utaratibu, zile mali zihifadhiwe na yule bwana ahusishwe, iwe ima iwe ni katika mahari yake, iwe katika nini, yule mtoto, yule bwana atakuwa na sehemu yake. Na vile vile katika upande, yani vice versa, katika upande ambapo ataondoka au yani yule bibi atafiliwa na mumewe, basi zile mali yatakikana pia zihifadhike. Tusiende mbio na gharama Na tukaleta vurugu katika familia, tukaenda pigana, tukasema huyu ni ndugu yetu wa kiume, kwa hivyo katika ndugu yetu wa kiume haufai wewe mtoto wa kike upate chochote. Hayo ndio mambo yanatokea, na tutakubaliana ni kesi ambazo zipo kila siku, kesi kama hizo, si hapa, si huko Ulaya, si huko Afrika, si nchi za Kiarabu. Haya ni miongoni mwa matatizo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema faridatan min Allah, hii ni fardhi, hii ni fardhi. Haya ni mambo ambayo ni ya lazima yafanyike katika familia. Kwa hivyo ni kwetu sisi tufahamu ya kwamba masuala ya urathi si masala ya mchezo, masala ya tarika si masala ya kucheza. Ni mambo watu wajitahidi na tujitahidi, tuelimisheni familia zetu. Haya mambo ambayo tunayasikia, tuzungumze na familia zetu na tuwaonye wazee wetu, tuwaonye ndugu zetu na tuwaonye watu ambao wanahusika katika masuala kama haya. Kwa hivyo tumepata ni binti wa bintu ibnin wa ummu mushfiqa wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa. Vile vile bibi ambaye pia anaingia pale, ambaye atakuwa ni ajadda, yani wajaddatun, ambaye ni bibi au tuweza kusema ni nyanya kutokamana au kutoka na upande wowote ule. Kisha mu'tiqa ambayo tukazungumza pale, mu'tiqa ni mwanamke mwenye kuacha huru mtumwa, na tukizungumzia saba ambayo ni ukhti kutokana na yani upande wote ule, yani ndio akasema wal ukhtu min ayi aljihati kanat, na ukhti au dada yani wa yule mrithiwa au dada wa almayit au dada wa yule ambaye ameondoka katika ulimwengu. Kwa hivyo yeye atastahiki vile vile, na ni ukhti kutokana na upande wote ule ambao utatoka, ima uwe ni awe ni ukhti shaqiqa au ukhti li abin au ukhti li ummin. Nafikiri yafahamika, na tutaelezea vizuri kuelezea kwamba vipi inakuwa katika hali ambayo watazidi wawe mpaka yani 10. Wa ala sabili al-idah wal bayan yakun 10, katika njia yani ya uchambuzi na vile vile kubainisha, kuweka uwazi, watakuwa ni wangapi wanawake wenye kustahiki kurithi. Wote itakuwa idadi yao ni wanawake 10, kulluhunna warithun bil ijma', wote hawa wanarithi kulingana na ijma', na ijma' huwa ni kulingana na wanazuoni, ama tunavyojua katika sheria au katika yani ash-shar'i kuna yani sources of Islamic law, zile usul ash-shar'i. Katika usul ash-shar'i kwamba jambo la kwanza tuangalie kwamba ikiwa kumepatikana kuna tatizo lolote katika jamii, tuangalie, je, Qur'ani inazungumza swala kama hilo? Ikiwa Qur'ani inazungumzia, ahlan wa sahlan. Hakuna katika Qur'an, tuangalie katika Sunna. Je, kunayo mafundisho ambayo yanazungumzia masuala kama hayo katika Sunna? Ikipatikana ipo ni khairi, haikupatikana tuenda tena katika alqiyas, tuangalie je, au tuenda tena katika alijma, ambao ijma ni ijma ya wanazuoni wale ambao wanajulikana kwa ilmu na vile vile kwa wara, wanachukuliwa rai zao. Ikiwa kumekosekana katika ijma, tunaenda katika qiyas, kutumika yani qiyas ambao ni analogy, ili kuweza kukuja au kutatua lile tatizo ambalo litakuwa limekuja katika yani katika masuala tofauti tofauti. Kwa hivyo alwarithat minan nisa, yani wale warithi wa kike kwa njia ya tafsilan. Tumepata katika ijmalan ni kwa ufupi au kwa bil ikhtisar, lakini tukija katika masuala ya tafsilan kuelezea kwa urefu, tutasema yani wenye kurithi katika wanawake ni binti na binti ibnun, na ambaye ni huyo ni mtoto au binti wa kike wa mtoto. Na kisha vile vile tunakuja al-ummu, yani al-mushfiqa, mama ambaye mwenye huruma. Kisha tunakwenda ni bibi ambao ni jadda, yani nyanya kwa upande wa yani wa mama, na vile vile tunakuja vile vile jadda, vile vile bibi nyanya kwa upande wa baba. Kwa hivyo ni wote, kuna upande wa mama na vile vile kuna upande wa baba. Tunapata kwamba wote hawa yani yule jadda awe jadda upande wa mama au upande wa baba, wote wanaingiliana. Kisha alafu kuna ukhti halisa ambao ni ukhti shaqiqa, yule yani dada ambaye ni shaqiqa upande wa baba na upande wa mama, yule anaitwa yani ukhti harisa au shaqiqa. Tutaangalia mara nyingi yani katika wanazuoni wa mirath wanaika shin ya manisa ni al-ukht ashaqiqa. Kisha kuna ukhti kwa mama mmoja. Tulipozungumzia pale yani wal ukhtu min ayi aljihati kanat, tulipozungumzia pia wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa. Unaona wale watatu, azauja wa jadda, yani zauja ni yani mke, wa jadda yani ambaye atakuwa ni bibi au nyanya. Kwa hivyo katika nyanya tunaangalia pande zote mbili, ndio maana watazidi. Tunaangalia upande wa mama na vile vile upande wa baba kama ilivyokuja katika mirathi. Kisha wal ukhtu aljihati kanat, na al ukht au ukhti kwa marehemu katika njia zote, yani itakuwa ni njia ya yani njia ambazo zitakuwa ni tatu. Ya kwanza ni shaqiqa, yule ukhti ambaye ni kwa baba na mama, na wa pili ukhti kwa mama peke yake ambayo itakuwa wao wanashare mama mmoja, na mwingine ukhti kwa baba mmoja. Sababu inatokea wakati mwingine unakuwa una ndugu wa kike upande wa mama na una ndugu wa kike upande wa baba. Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo vipo na vinajulikana. Kisha yani namba 9 itakuwa ni mke ambao tumesema ni nani? Ni azauja. Al-ukhtu min jihati akanat, kisha alafu azawjatun ambaye ni mke, kisha wa mwisho tunamalizia kwamba atakuwa ni mu'tiqa, ambaye yani yule aliyemwacha huru mtumwa, yani ambao ni mwanamke aliacha huru mtumwa. Kwa wanaume pia yuko kama tulivyozungumzia tulipotaja azauj wal mu'tiq, lakini huku imekuja wazaujatun wa jaddatun wa mu'tiqa. Kwa hivyo kwa ijmalan tumepata ni saba, wa tafsilan kwa kuelezea kwa mapana au kuelezea kwa njia ya kuweka wazi na vile vile kujulikana, wamekuwa ni 10. Nadhani tumeweza kufahamu. Fajumlatun alwaratha, kwa hivyo jumla ya wenye kurithi min arrijali wan nisa, kwa wale kwa wanawake au kwa wanaume na wanawake, almujma ala irthihim, wale ambao wametajwa kwa ijma miongoni mwa wanaume wote, wanawake na wanaume, kulingana na ijma ni 25, ni 25 kulingana na ijma ya wanazuoni vile vile, na kuhusu kustahiki kurithi kwao, ambapo hawa wote ijma na yale mafunzo ambayo yametajwa katika Qur'ani 25. Kwa hivyo ikiwa wengine watarithi, wataingiliana kurithi, watarithi kwa njia ya yani afurud almuqaddara fi kitabillah, zile fardhi ambazo zimetajwa katika kitabu au katika Qur'an. Na wengine watarithi vile vile ambao miongoni mwa hao wale 20 watarithi tahsiban, kulingana na asaba au kulingana na uhusiano wao na yule ambaye yani afaa kurithiwa. Kwa hivyo kwa ufupi, hao ndio masuala ambayo yanazungumzia warithatu minan nisa. Kwa hivyo twaje kwa ufupi tena kizungumzia yani kama nini adaduhunna ijmalan, ambayo adadi yao kwa ufupi ni abinti na bintul ibni na al-ukht na vile vile azauja na vile vile aljadda almu'taqa. Kisha tukija katika aljadda tutapata kwamba yule nyanya au bibi kuna ummu al-um, yani ambaye anaingia pale mama wa mama, kisha ummu al-ab ama ummu mama wa yani atwaje ummu al-ab, yani anakuwa pande zote mbili, kwa upande wa baba na upande wa mama. Kisha al-ukhti kama tulivyozungumza itakuwa ni ukhti ashaqiqa, yani yule ambaye atakuwa ana yani udugu upande wa mama na baba, yani ndio anakuwa shaqiqa, na ukhtu li abin, na yule ambaye ni upande wa baba, na ukhtu li ummin ambaye itakuwa ni upande wa mama. Kwa hivyo alwarithatu minan nisa ni kama tulivyozungumza, na vile vile yani kama yani wote wale ambao wafaa kurithi kwa jumla, yani kwa jumla itakuwa ni takriban 25 kama walivyotajwa na ibnu, yani mjukuu ambao tukitaja kwa nyingine ambayo itakuwa ni ibnu ambaye ni mtoto, kisha alafu mjukuu, kisha baba, babu wa kwa baba, akhi khalisa au ndugu ambaye ni shaqiqa, na akhi kwa baba mmoja, na akhi na vile vile kwa mama mmoja. Akh, tukizungumza akh ni ndugu. Ibnu wa akhi khalisa ni mtoto wa ndugu ambaye ni shaqiqa khalisa, na ibnu wa akhi kwa baba mmoja ambaye nitakuwa ni mtoto ambaye ni kwa ndugu kwa baba mmoja. Kisha alafu ammi khalisa, ambao ammi khalisa ni yule ammi au ndugu yake baba shaqiqa. Kisha itakuwa ni ammi kwa baba mmoja ambaye yeye atakuwa ni ammi kwa upande yani ambao washia baba. Kisha ibnu ammi khalisa, na vile vile yani mtoto wa ammi ambaye ni shaqiqa, na vile vile ibnu ammi kwa baba mmoja. Kwa hivyo tuangalia kuna imma shaqiqa ama kwa baba mmoja ama yani ama khalisa. Kwa hivyo wa 14 atakuwa ni mume ambao ni zauj, na wa 15 atakuwa almu'tiqa ambaye ni yani ni yule aliacha mtumwa huru au huru mtumwa. Huyu yani ndio tunazungumza ni almu'tiq kama tulivyozungumza, na almu'tiqa ataingia kule katika upande wa wanawake wenye kurithi katika wanawake. Kwa hivyo katika upande wa wanawake tukiendelea 16 itakuwa ni binti kama tulivyozungumza, kisha binti al-ibni ambao ni binti banat, binti ambaye ni mtoto wa kike na wa yule ambaye mwenye kurithiwa, kisha bintu ibni ambaye ni binti wa mtoto, kisha yani 18 atakuwa ni mama ambao ni yani al-ummu al-ummu al-mu'tiq wal-ummu al-mushfiqa. Mushfiqa ni mama ambaye ana huruma. Na 19 ambaye itakuwa ni aljadda bibi, yani ambaye atakuwa ni upande wa kwa mama, na vile vile aljadda bibi ambaye atakuwa ni upande wa kwa baba. Kisha atakuwa ukhti ashaqiqa ambaye ni ukhti ndugu ambaye ni khalisa shaqiqa. Ukhti kwa mama mmoja 22, na 23 ukhti kwa baba mmoja, na 24 ni mke ambao ni zauj, na 25 ni mu'tiqa ambaye ni yule mwanamke ambaye ameacha huru mtumwa, ndio ataingia katika swala kama hilo. Kwa hivyo wayanqasimuna bi'tibari al-irthi ila arba'ati aqsam, na kulingana na yani warithi wanagawanyika katika makundi manne, na makundi manne yale yakizingatiwa yani urithi. Qismun yarithu bil fardhi faqat, yani makundi yale manne tupata ya kwamba kuna katika yale makundi ambao wanarithi bil fardhi. Bil fardhi faqat ni kwamba yani imekuja zile fardhi zao zimetajwa na imeelezwa kulingana na misingi ambayo yapo katika Qur'an. Na yani katika wale ambao kundi ambao warithi katika hali moja pekee hii ya kiwango cha maalumu pekee ni viwango ambavyo vinakadiriwa na kutajwa katika Qur'an. Ndio tumesema ya kwamba hizi zote ni aqsam ambazo ni muqaddara, yani fi kitabi Allahi azza wa jalla. Nao ni saba, wa hum saba. Wa kwanza ni al-umm, ndio muqaddara fi kitabillah, yani ummu, kisha alafu wa waladiha au wa auladiha, na watoto wake wawili, wa waladiha wa waladaha. Wa waladaha yani kwamba ni mama na watoto wake wawili. Kisha alafu wazaujani, na wanandoa wawili, yani mume na mke. Tuelewana hapo, ambapo watakuwa pia wanaingia hapo. Kisha alafu waljaddatani, na mume na bibi wawili vile vile, waljaddatani wanakuwa wawili, kwa sababu pale tunapata kwamba ni na naam. Tuenda mbali. Afwan, yani kwa ufupi ni kwamba yani tunaingia mlango mwingine bila kujua, lakini kwa ufupi ni kwamba hizi yani babu alwarithatu minan nisa ni wale tuliowataja, na Tukiingia katika masuala ambayo ni albabu alfurudh almuqaddara fi kitabillah, fi kitabillahi ta'ala, tutaingia katika masuala ambayo yanazungumzia masuala ya zile viwango. Kuna fardhi ambazo zimetajwa katika Qur'an na kuna fardhi na kuna zingine ambazo hazikutajwa ambazo zinakuwa ni asaba. Kwa hivyo hivi ni viwango na vigawanyo ambavyo tutaweza kuvizungumzia baadaye, lakini sasa hizi leo tutakuwa tumemalizia katika mlango ambao unazungumzia wale wenye kurithi katika wanawake, kabla tujaingia tukaingia katika zile furudhu muqaddara kidogo zilizo kuchanganya. Kwa hivyo mimi naona tufikie hapa hapa katika alwarithatu minan nisa, wale wenye kurithi kwa wanawake, na kama tulivyozungumzia, na vile vile wale ambao wenye kurithi kwa jumla. Tumepata kwa wanaume wale walwarithuna min arrijal ni 10 ijmalan na 15 tafsilan, nafikiri tumeweza kuelewa kwa maana yake. Kisha alafu kwa wanawake nao ni 7 ijmalan wa mukhtasar ni 7, lakini bitafsil au wa tafsilan wanakuwa ni 10. Tukielezea kwa njia ya kubainisha zaidi ili watu waweze kufahamu itakuwa ni watu 10. Kwa hivyo kwa wote wanakuwa ni watu 25 ambao ni furud au ni wale ambao wametajwa au ni wenye kurithi kulingana na ijma ya wanazuoni na vile vile kulingana na mafundisho ambayo yamo katika Qur'an na Sunna. Kwa hivyo tukifikia leo hapa insha Allah tutatoa fursa kwa taalik na vile vile kuelezea vitu. Kwa hivyo tutakuwa sisi leo tumeweza kuzungumzia yani wale wenye kurithi wa kike, na tumeelezea wakati uliopita wenye kurithi wa kiume ambao ni 15, na hawa wa leo ni 10 kwa tafsilan, wote wanakuwa ni 25. Na tumezungumzia vile vile babu mawani al-mirath, mlango ambao unazuia wale wenye kurithi, vile vile babu yani asbabu al-mirath, mlango ambao ni una sababu gani ambazo zinafanya watu warithi. Kwa hivyo kwa ufupi, haya ni masala muhimu na yahitaji tuweze kujifunza ili watu waweze kufaidika na tuweze kufunza watu wengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikiza mema na kuyafuata. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Abdurrazak, kwa hisani yako kama unatusikia unaweza. Ustadh Abdurrazak upo nasie?
Naam.
Bismillah. Tawakkal ala Allah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Bismillah walhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Jazakallah khair Dr. Ibrahim kwa mada ya mirathi kwa siku ya leo vile vile ambapo tumefaidika katika wale warithi miongoni mwa wanawake ambao wametajwa kwa ufasaha kabisa kwamba wako 7 kwa ufupi na 10 kwa urefu. Kwa hivyo hawa tayari wanafahamika na kila mmoja hapa ameona majina yao, nani hawa ambao wanastahiki miongoni mwa warithi miongoni mwa akina mama. Nilikuwa nataka kutoa taaliki kidogo, kwa nini hawa ilibidi watajwe katika aya za mirathi. Hichi ni kitu muhimu sana kufahamu, kwa sababu kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waarabu walipokuwa enzi zao za ujahilia, walikuwa wao hawawarithishi wanawake kabisa. Wanawake walikuwa hawana haki ya kurithi. Sasa ulipokuja Uislamu na zilipoteremshwa aya hizi, wale Waarabu hasa ambao tayari wameshakuwa Waislamu sasa kidogo wakawa wakashangaa, kwa sababu walivyozoea mwanamke alikuwa hana haki ya kurithi, lakini aya hizi zimekuja na zimempa mwanamke haki ya kurithi. Ndio mpaka wakawa wanauliza, vipi tumpe mali yule ambaye hapandi farasi? Vipi tumpe mali yule ambaye hata habebi upanga wakati wa vita? Walikuwa wanauliza, wanahoji, ushaona. Na wengine vile vile mpaka watoto walikuwa wengine hawarithishi, wanasema vipi tumpe mtoto urithi wakati hasaidii jambo lolote? Na wengine wakaona vipi tumpe mali mke ambaye nusu ya mali aliyoacha baba yake, au apewe mtoto wa kike wakati hapandi farasi, hapigani vita, hajishughulishi na kitu chochote. Kwa hivyo kutokana na vitu vyote hivi, ilipokuja hizi aya za mirathi kidogo ziliwashusha, Wakaona kwamba ule utamaduni waliouzoea wote ulipokuja Qur'ani umeufuta kabisa, umeufuta. Na sasa wale wote ambao walikuwa hawarithi sasa wamekuwa wanarithishwa, na ndio maana ukakuta kwamba viwango vyao, majina yao yakatajwa bayana ndani ya Qur'ani ili kuthibitisha kwamba hawa wana haki yao ya kurithi kisheria. Kwa hivyo tunapomwangalia mwanamke katika muktadha wa mirathi, tuangalie kwamba Uislamu ndio uliokuja ukamkomboa mwanamke kutoka katika hali ambayo alikuwa ya unyonge kabisa ya kutopata chochote, lakini zilipoteremshwa hizi aya ndio zikathibitisha kwamba wao wana haki na hivyo lazima haki zao wapewe, na ndio maana ukakuta wametajwa bayana ndani ya Qur'ani ni aina gani ya warithi kwa upande wa wanawake, na Waislamu hawakuwa na jinsi nyingine isipokuwa kukubali yale ambayo yale ambayo yashatajwa ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo wakakubali na mfumo huu mpaka ukazoeleka. Na taaliki nyingine labda hapa nitaingilia kuhusu huyu mu'tik na mu'tika, labda wengine hawajafahamu vizuri, labda nitajaribu kuifafanua. Mu'tik ni yule ambaye zamani kulikuwa na system kwamba watu walikuwa wanamiliki watu kama ni watumwa. Watumwa walikuwa unammiliki mtu, naweza kuwa yule mtumwa umemchukua, lakini huko alipotoka alikuwa na familia yake, lakini pale alipofika hana mtu yoyote yule, hana baba, hana mama, hana jamaa, hana ndugu, hana mke, hana mtoto. Sasa yule ndiyo yule ambaye yule bosi wake au yule ambaye ndio tajiri wake akiamua kumwachia huru yule, kwamba sasa kuanzia sasa wewe kuachiwa huru, manake wewe sio mtumwa tena. Sasa akiwa yule ameachiwa huru, halafu yule akaja akafariki, yule ambaye aliachiwa huru, yule ndio huyu mutik, huyo aliyemwachia huru ndio anastahiki, ana haki ya kumrithi yule, kwa sababu yule hana connection ya family. Ukiangalia ile family tree, labda baba yake anakuwa hawapo kabisa. Kwa hivyo na yule katika miongoni wanaomrithi, akiwa yule mutik alikuwa ni mwanamume au kwa yule mutika alikuwa ni mwanamke, basi yule ana haki ya kumrithi yule ambaye alimwachia huru kutoka katika utumwa. Nadhani taaliki yangu kwa ufupi ndio hii. Narudisha tena mic kwa Ustaz Faisal. Naam.
Jazakallahu khair ustadh. Sasa hivi kipindi cha masuala na tutamwomba ustadhi atatusomea masuala. Abu Abdurrahman, falyatafadhal. Ustadh, nafikiria upo katika line. Jazakallahu khair. Sauti yako ustadh, hujatoa sauti ustadh. Kwa hisani ya kutoa sauti.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Naam, kwanza kuna ombi hapa la mwanzo, kuna ombi mtu anaomba atumiwe hiyo document, ama swali lililokuweko wanauliza kwamba wanataka maelezo zaidi, ya mu'taka, ya mu'tik na mu'taka. Naam, kwako sana.
Ustadh, toa sauti ustadh.
Naam, shukran. Nafikiri jazakumullah khaira, yani nimeona kwamba taaliki hiyo mashallah Sheikh Abdurrazzaq ameelezea, lakini tutaizidisha tena yani kama tujuavyo ya kwamba wakati wa Fajr al-Islam au Uislamu ulipokuja kulikuwa kuna yani masuala ya utumwa, na tumepata yani masuala hayo kwa wengi katika masahaba walikuwa na watu ambao wako chini yao, na ndio ikaja sheria kwa sababu ya watu kama wale wakiwa chini ya wale mabwana zao, inakuwa kwamba wao ndio wanahusika katika mambo mengi. Kwa hivyo yule mtu ambaye hata Uislamu ukazungumzia au tahriru raqaba, yani kuacha mtumwa au kuacha huru mtumwa, kwa sababu ya yale mazito, ni jambo ambalo la unyonge la kumfanya yule mtu awe kwamba yeye hana yani budi kufanya jambo lolote isipokuwa yule bwana wake amueleze. Kwa hivyo yani Uislamu ukaja kwamba ni kitu kizito sana kumwacha yani mtumwa huru au kumwacha huru mtumwa, kwa sababu gandamana naye katika kumfanyia kazi. Kwa hivyo ikawa kwamba katika hali kama ile, yule bwana ambaye ni mu'tiq, yani kumwacha huru yule mtumwa si kitu cha rahisi. Ndio kwamba Uislamu ukaweka kwamba yule mtu ambaye ameachwa huru yuarithiwa na yule mwenye kumwacha huru, yule mtu ambaye alimwacha. Kwa hivyo akiwa atakuwa amekufa akaacha mali, basi yule anamrithi kwa sababu ya hali kama hiyo. Kwa hivyo kuna mu'tiq wa kiume na vile vile kuna mu'tiqa ambaye mu'tika ni wa kike. Kwa hivyo wote wako katika roli hiyo moja ya kwamba wanaingia katika sehemu hiyo. Na kwa kweli haya ni mambo ambayo yalikuwa yakitokea wakati wa nyuma. Wakati huu yani Sheikh Abdurrazzaq utatolea kama kutakuwa na kunarekebisha, lakini hamna na hakuna, yani sijasikia kwa sasa yani, kama kuna mambo ambayo yafanyika kulingana na mambo mengi ya ulimwengu ilivyokwenda na kutetea haki, ni vitu ambavyo vimetoka katika misingi kama ile. Allahu a'lam inshallah.
Naam, swala lingine ustadhi wanaomba urudie tena au urejee tena kuhusu wanawake waliotajwa katika Qur'an. Muulizaji anataka urejee tena kuhusu wanawake waliotajwa katika Qur'an.
Nitarejelea tena wale wanawake kama tulivyosema kwa ufupi au bila ikhtisar ya kwamba kuna wanawake ambao wametajwa au alwarithatu minan nisa kama ilivyoelezewa. Yani nitafungua hapa mahali ambapo ninaweka kwa ikhtisar, nikaika kama jadwal. Na kwa uzuri wakati mwingine tuwe na jadwal, yani pia tuelezee au nitajaribu pia niweke. Nimesema kwamba kama ilivyotajwa katika yani mashairi yaliyoelezewa na Ibn katika yani Rahabia ni kwamba kuna adad au idadi za wenye kurithi za wanawake ambazo ni saba. Wa kwanza ni bintu, ni binti, bintu ibni, na binti wa mtoto. Kisha alafu watatu ni ummu mushfiqa, mama mwenye huruma, yani anakuwa hao ni watu watatu, binti na binti wa mtoto na mama wakiwa watatu. Kisha wazaujatun, na yani mke vile vile wa marehemu, wa jaddatun, na vile vile yule bibi ama nyanya wa marehemu, wa mu'tiqa, na mwenye kuacha yani huyu mtumwa. Sasa huyu hawa wote ndio watakuwa ni wangapi? Ni sita. Tukimalizia wa saba atakuwa ni ukhtu min ayi aljihati kanat, na vile vile atakuwa ni dada wa marehemu katika yani hali yote ambayo atakuwa. Kwa hivyo katika dada wa marehemu tutapata kuna nini? Katika dada, katika aljadda kuna ummu aljadda, yani kuna ummu al-um ambayo itakuwa ni jadda upande huo, kisha ummu al-ab, mama wa mama, na kutakuwa na mama wa baba. Sisi tuelewane katika aljadda kutakuwa yani mfano kutakuwa na yani ummu al-um, mama wa mama upande huo, kisha alafu na umm al-ab na mama yani wa baba. Kwa hivyo itakuwa ni jadda pande zote mbili. Tukifanya hivyo watazidi, badala ya saba utakuwa anaongezeka mmoja. Kisha kutakuwa na al-ukhtu, katika ukht au yule mtoto wa ndugu wa kike wa marehemu utakuwa kwa aina tatu. Kuna ukht ummul ab, ya atakuwa ukhtu ashaqiqa ambayo itakuwa ni ukhti shaqiqa. Ukhti shaqiqa ni dada khalisa. Kisha kutakuwa na ukht li ab, atakuwa na upande wa baba yule yule dada, lakini upande wa baba. Kisha atakuwa ukhti li ummin, atakuwa yani ni dada yani kwa mama. Kwa hivyo tuna shaqiqa khalisa, kisha tuna kwa baba na tuna kwa mama. Kwa hivyo hao watazidi, watakuwa ni idadi ya watu 10. Naona tumeelewa. Kuna kwa ijmalan, kuna ijmalan ambao kwa ufupi, na kuna tafsilan ambao ni kwa urefu kuelezea wale ambao wastahiki kwa wanawake. Kwa hivyo hao wote ndio watakuwa wanaingia katika fungu kama hilo. Naona imeweza kueleweka. Na kwa wanaume nao ni 15. Tulielezea yani kwa sababu ya vile vigawanyo ambavyo vipo kwa wanaume vile vile. Naam.
Na muulizaji mwingine ametatizika kuhusu mama mwenye huruma. Anasema tuelezee ni yupi mama mwenye huruma.
Unajua katika mashairi kuna yani Wale watungaji wa mashairi huwa mara nyingi wanatunga maneno ya kishairi, si kwamba mama hakuna mwenye huruma, mama wote wana huruma, na yani imeelezewa tu kama kuflow kwa ile katika ile mashairi. Unasema bintu wa bintu ibnin wa ummu mushfiqa, yani mama mwenye huruma, yani imetajwa tu ile kupamba yale mashairi. Kama mfano kuna yani aliposema alwarithatu minan nisa'i sab'u, wale wenye kurithi kwa wanawake ni saba. Lam yu'ti untha, akaeleza kwamba hakupawa mwanamke yoyote ghairahunna, kuliko wale ambao tutawataja, yani ash-shar'. Imeelezea kwamba sheria haikufanya ikatoa hivi, angetia neno lingine pale lolote, lakini kulingana na flow au na ule utiririaji wa mashairi huwa wakati mwingine kwa maneno ambayo ni mazuri. Mfano kama hili fahadhihi iddatuhunna banat, akielezea kwamba haya mashairi yote au maneno yote yaliyotajwa kuhusiana na wenye kurithi kwa wanawake, fahadhihi iddatuhunna, idadi yao, banat, imekuwa wazi, imebainika, imedhihirika, imekuwa. Kwa hivyo haya ni mazungumzo ambayo hutajwa mara nyingi kupamba yale maneno ambayo yatajwa kishairi. Naam.
Naam ikhwani, hayo ndio maswali mengine ni maombi. Wanaomba kwamba hicho kitabu unachotumia kwenye screen waweze kutumiwa, na wametoa email zao kama itakupendeza ustadhi.
Inshallah hiyo masuala hayo naona yarudi kwa Sheikh Faisal ndio muhusika.
Inshallah. Naam, yuko hapa, nadhani atakuwa ameona hizo message. Barakallahu fikum. Hiyo ni swala la ziada ikhwan.
Ustadh, lipo suala hapo, hujaliona ustadh? Limetumwa kwangu personally, samahani, naona limetumwa kwangu personally hili.
Na hilo kwako nimeshazungumza hilo lako. Na mimi kuna ombi la vitabu hapa na nimepewa email uchambuzi wake, ningependa ustadhi anitumie huo uchambuzi. Na sina, hakuna swali ziada. Barakallahu fikum Ustadh Faisal kwa au Ustadh Abdul.
Jazakumullahu khair ma asatiza, jazakumullahu khair, na vile vile ndugu zetu waliojaliwa kuhudhuria. Na huyu bwana anataka uchambuzi kwa hisani yako, unaweza ukatuelezea uchambuzi upo? Unataka uchambuzi wa wale warithi kwa uchambuzi au unataka nini? Maanake haijakuwa wazi kabisa. Kwa hivyo unaweza tukawasiliana kama ile tumeandika ile tumeweka nini inaitwa ile nambari ya simu ambayo mtu anaweza mule akaleta nini anachotaka kama hivyo, ili tupate kumletea kile utakachojaliwa. Si ambayo nitaiandika tena hapa nambari ya simu ambayo ni nini unasema, ni WhatsApp. Utatumia WhatsApp alafu utaomba unachotaka na inshallah tutakapojaliwa tutakuletea, tutakuimelia kadri utakapojaliwa. Nambari ni hiyo 077 690 4454 077 077 690 4454 077 690 4454 ni 777, ni 777.
Okay,
Sasa Abdulrazak ni 777.
haya basi, ignore basi hili.
Jazakallah. Jazakumullahu khair maustaz, naonesha sidhani kama kuna suala au nini, kuna jingine sio?
Shukran wa jazakumullahu khairan inshallah.
Ustadh, naona sifahamu ili swala limekuja tena, ufahamishe tena kuhusu wanawake wanaorithi. Sijui ufafanuzi gani tena unahitajika, nadhani ishaelezwa, lakini naona limekuja tena kwamba sasa
Yani pengine tu, yani sijui ulikuwa unataka tuifahamishe vipi, lakini kama tulivyozungumza ni saba, kama yani pengine kuna ziada ama Kama
ndo kuna mmoja ndo Amenitumia suala, anasema naomba ufahamishe tena kuhusu wanawake wanaorithi. Sasa labda angefafanua kitu gani zaidi kinachotaka kifahamishwe zaidi ya vile ambavyo tayari ishaeleweshwa.
ndio.
Labda angekuwa specific tungeweza kujua vipi kuweza kumsaidia. Naam.
Naam, ile swala lilikuwa kabla ustadhi nadhani. Ndio swala hii tumeliuliza huku pia, swala kama hilo ustadhi akajibu.
Anasema huyu hajafahamu, labda tumwekee tena kwenye skrini hapo.
Pengine wawekewe.
Ipo kwenye screen hiyo.
Anda iendeleze. Naam. Yaani ndo hao hapo waliotajwa. Wa mwanzo ni binti, binti ndo mtoto jamani, yaani mtoto hafu binti ibn. Binti ibn kwa lugha yenu ya Kiswahili kule nyumbani ni mjukuu wa mtoto wa kiume, yani bintul ibn, yani huyu ni mjukuu wa mtoto wa kiume. Alafu mama kama alivyotajwa mama, alafu kuna mke, na mke anaweza akawa mke mmoja, wawili, watatu au wane, lakini wote wanaingia katika hukumu ya mke. Huyo ni mrithi wa nne. Alafu kuna bibi. Sasa huyu bibi ndo kule Kenya wanaita nyanya, kutokana na upande wowote ule, ushanifahamu, upande wowote hapa, yani bibi mzaa baba au bibi mzaa mama. Hivyo ndivyo wanavyokusudiwa, yule bibi aliyemzaa baba au bibi aliyemzaa baba, bibi kwa upande wowote ule. Alafu wa sita ni yule mu'tiqa, kama ulivyosema, yule mwenye kumwachia huru mtumwa, ambaye tayari tushaeleza. Mu'tiqa ni mwanamke huyu mwenye kumwachia huru mtumwa, tayari tushaifafanua kwa urefu. Na wa mwisho ni ukhti, kutokana na upande wowote ule. Ukhti ni dada. Dada huyu anaweza kuwa dada baba mmoja, dada mama mmoja, au dada khalisa. Kwa hivyo hawa ndiyo saba kwa ufupi. Alafu ukija kwa urefu ndo wameelezewa tena kwa urefu zaidi katika sura kama hii ambayo kwa uchambuzi zaidi kwa wazi. Kule saba, hapa ni 10. Wameongezeka nani katika wale saba? Ameongezeka wale dada, walikuwa kule ametajwa dada mmoja tu. Nasa tena binti ambaye ni mtoto wa kike, kwa lugha nyingine binti al-ibn, mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume. Mama huyo ni watatu. Alafu na tena pale pale bibi, yani mzaa mama kwa unyanya kwa upande wa mama, yani bibi aliyemzaa mamako aliyokuzaa. Alafu kuna bibi mzaa baba ambaye aliyemzaa baba, nyanya vile kwa upande wa baba, huyo ni watano. Alafu wa sita ni ukhti khalisa, dada khalisa, yani dada baba mmoja mama mmoja, mnashirikiana baba na mama wote, ni huyo ndo anaitwa ukhti khalisa au dada khalisa, huyo ndiye wa sita. Wa saba ni ukhti au dada mama mmoja, mmeshirikiana kwenye tumbo la mama tu, baba ni tofauti, lakini mko mmeshirikiana mama mmoja, huyu ndiye wa saba. Na wanane ni ukhti au dada mmeshirikiana kwa baba tu, mama tofauti, labda baba alikuwa na mke zaidi ya mmoja, kwa hivyo mmepata ni ndugu, lakini udugu wenu kwamba huyu ni dada yako, baba mmoja tu, lakini mama wako tofauti. Huyo ndiyo wanane. Na wa tisa ni mke, akiwa mmoja au wawili au watatu au wanne kama ulivyofahamisha. Na wa 10 ni mu'tiqa. Kwa hivyo hawa ndiyo warithi wanaostahiki kurithi miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa clear na wametajwa katika zile aya za mirathi. Naam.
Ustadh Abdulrazak, jazakallahu khair.
Ustadhi, labda hapo unaposema na mu'tiq ni wale walioachwa huru wao au yule mwenye kuacha huru.
Naam. Rudia tena suala.
Unaposema mu'tiq na mu'tika, na ukisema mu'tiq yani yule aliyoachwa huru.
Aha. Mu'tiq ni mwanamme aliyemwacha huru Mtumwa mu'tiq.
Yani yeye ndo anarithi au yule aliyoachwa ndo anarithi?
Anorithi ni yule aliyeacha, sio aliyeachwa.
Naam.
Naam.
Ustaz, jazakumullahu khaira aljazaa. Nafikiria sidhani kama kuna suala jingine.
Inshallah.
Tunawashukuru sana kwa kuwa nasi usiku huu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupeni malipo ya kheri duniani na akhira, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na watu wote waliohudhuria atuwafikishe kwa anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala, na tukijaliwa tutakutana tena kwenye darsa yetu ya mirathi katikati ya mwezi, Jumapili ya katikati ya mwezi. Wa jazakumullahu khairal jaza. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Amin.
Subhanakallahumma astaghfiruka wa natubu ilaika.
Alaikum salam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.